Naam, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kwa wakati mwingine tena, hii ni mara nyingine tena ambapo tunakutana kwenye masomo yetu kama kawaida. Inawezekana ikawa ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii, basi usisahau kusubscribe, usisahau kushare, lakini pia comment yako ni ya muhimu sana mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wa channel hii. Topic yetu ya leo inasema yafahamu mambo ambayo mwanamke anayahitaji katika mahusiano ya kimapenzi. Yafahamu mambo ambayo mwanamke anayahitaji katika mahusiano ya kimapenzi. Jambo la kwanza kabisa mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha MayoTvAfrica, ni kwamba mwanamke anataka mume anayemjali na kujali kila anachokitaka. Sio tu mahitaji ya kimwili, bali pia ayatambue mahitaji yake ya kisaikolojia, upendo na kujali hisia zake. Anataka mume anayemlinda na kumfanya ahisi kuwa yuko salama wakati wowote, kiasi kwamba hana hofu ya chochote, kwa sababu anajua kwamba mumewe atamlinda na kumkinga na maudhi. Mme anayehisi kwamba ameshikamana naye na kuridhika naye. Mume anayeshiriki naye katika maongezi matamu yenye hisia tamu. Mume anayempenda, maneno laini, sio maongezi makavu yasiyokuwa na hisia za kimahaba. Anataka mume anayembusu kila anapoagana naye au anapokutana naye. Mke anapenda jambo zuri linalofanywa mara kwa mara hata kama ni dogo, kuliko jambo kubwa linalofanywa kwa kuchelewa au kwa muda mrefu. Kumbuka kwamba mpenzi msikilizaji wangu, busu unalompa kila siku kabla ya kwenda kazini ni bora kwake kuliko outing unayompa baada ya miezi 6. Mwanamke anataka mume anaweza kusema kwamba mwanamke anataka mume anayeona yanayofanywa na mkewe kwa ajili yake hata kama ni madogo. Yaani inamaanisha kwamba nikizungumza hivi namaanisha ile attention. Sasa hii attention inakuwa ni attention ya mume kwa mke, ni jambo muhimu mno. Anataka attention yako kwenye mavazi, kwenye chakula na hata mabadiliko madogo anayoyafanya kwenye chumba chenu. Sio unakuta kitanda kimebadilishwa mkao unaanza kuponda. Yaani chochote ambacho mke wako anafanya, wewe unakuwa ni mtu ambaye ni wa kumbishia bishia tu. Mke anataka mume anayemkubali vile alivyo na kuchunga sana usalama wa hisia zake. Usalama wa hisia za mwanamke ni muhimu mno kuliko hata usalama wa uchumi wake. Haitakuwa na maana kama unamnunulia mavazi mazuri lakini ukawa unaziumiza hisia zake au hisia za mke wako. Kwa kawaida, mpenzi mtazamaji wangu au msikilizaji wangu, ni kwamba mke anataka mume mwenye imani asiyetetereka wala kuyumbishwa kwa maneno ya dada zake, hata wazazi wake, anayeweza kujisimamia, sio kupelekeshwa. Ili kujifunza zaidi namna ya kutunza na kuimarisha mahusiano yako pia, mpenzi msikilizaji, usisahau kufuatilia video zetu ambazo tunaziweka mahali hapa au mafundisho yetu ambayo tunaweka hapa mara kwa mara. Kumbuka, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, na kujitenga na sauti ya Mungu ni kutafuta umauti. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa chaneli hii ya Mayo TV, inawezekana ikawa ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii. Ni kuhakikishia tu ya kwamba hujafungua chaneli hii kwa bahati mbaya. Naamini ya kwamba kuna kitu ambacho utakachoendelea kujifunza. Usiache kuweka komenti yako, usiache kuweka maoni yako hapo chini, na sisi kama watu wa MayoTvAfrica tutakwenda kuyafanyia kazi yote ambayo utakayokuwa umeuliza maswali yako. Kumbuka leo tumejifunza kitu ambacho kinaitwa kufahamu mambo ambayo mwanamke anayehitaji katika mahusiano ya kimapenzi. Kwa nini tumeleta mada hii? Ni kwa sababu watu wengi hawajui ni vitu gani ambavyo mwanamke anavyohitaji kwenye maisha ya ndoa au kwenye maisha au kwenye swala zima la mahusiano au kwenye safari nzima ya mahusiano ya kimapenzi. Nimesema kwamba tunasema tumejifunza leo ya kwamba kuyafahamu mambo ambayo mwanamke anayahitaji katika mahusiano ya kimapenzi. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa channel hii ya Mayo TV, mimi sina mengi zaidi ya hayo.
Tuonane tena wakati mwingine, wakati na wasaa kama huu. Usiache kufuatilia na kuchunguza ni kitu gani ambacho tumeweka kwenye channel yetu hii, ili kwamba uweze kuendelea kujifunza mambo mbalimbali ambayo yatakuwa ni ya muhimu sana na ya msingi. Kumbuka kwamba inawezekana mambo hayo ukawa unayafahamu, lakini wakati mwingine ni kwamba tunakumbushana tu yale majukumu ambayo tunatakiwa kuyafanya. Ni vizuri yafahamu kabisa kiundani zaidi. Mpenzi msikilizaji wangu, nakupenda sana kuliko unavyofikiria. Asante, uwe na wakati mwema, uwe na siku njema, na kama basi unasikiliza wakati wa usiku, uwe na usiku mwema. Ulikuwa nami Dr. Tobias kutoka channel hii ya MayoTvAfrica. Asante sana.